Ndee wala sikio. Tunacharurana mitandaoni kweli kweli kwenye simu, kwenye WhatsApp.
Si dhambi tukatoa maoni yetu,
Lakini usi uko Tanzania.
ni vitu vya kawaida ambavyo tunaviona hata kwa wenzetu.
Simba nilipa kodi Tanzania, imesajiliwa Tanzania, washabiki wake kwa Tanzania. Wewe utakuwaje useme eti unaishangilia Uganda kwa sababu Okwi anacheza Uganda? Sasa Boko captain wako anacheza wapi?
Acheze labda aongoze mashambulizi,
Goalkeeper wako wa nchi ya Aishi Manula anacheza wapi?
anaweza akacheza namba 7.
Tukifuzu.
Tukifuzu Mungu akajalia, mimi nafikiri hivi vikao viendelee kuwashawishi Watanzania wote twende Misri, si ndio eh?
Shafi, njoo ndugu yangu. Kakangu aje kupiga maneno, yeye anaweza angalau na nimruhusu kwa watu ambao hawa wa football zaidi waeleze tathmini yao na nini mpate kuona. Tunaye yeye na Edo hapa, tuna Salehe, tathmini zao kiufundi angalau wanaweza akatubashiria nini ndicho ambacho kwao na kuwapa matumaini wa Tanzania. Karibu sana kaka.
Nashukuru sana. Asalamu alaykum. Itifaki imezingatiwa wakuu. Nafikiri kilichotuleta hapa ni kuhamasishana na kuhakikisha kila mmoja anatekeleza jukumu lake. Wachezaji, benchi la ufundi, TFF kwa maana ya administrators, mashabiki na sisi kama waandishi wa habari, kila mmoja ana nafasi ya kufanya kuhakikisha matokeo chanya ambayo kila Mtanzania anasubiria yanapatikana. Kwa hiyo Bwana Haji, ambacho ningependa pia sisi kama watu wa media, ni vizuri pia wakati mwingine pamoja na kuhamasishana tukaona ni namna gani pia ya kupeleka message kwa wadau wengine, hasa benchi la ufundi. Kwa mfano, mechi iliyoisha na Lesotho kulikuwa na complaint nyingi sana juu ya namna timu ilivyocheza, sio? Kwa hiyo nafikiri si dhambi na sio vibaya sisi tukatoa maoni yetu, kwa sababu wachezaji hawa ni Watanzania tunawafahamu, na tukaona inaweza kasaidia ikaenda message kwa benchi la ufundi na mwalimu. Hatumpangii timu na hatumpangii mfumo wa kucheza, lakini ni vitu vya kawaida ambavyo tunaviona hata kwa wenzetu. Boko acheze labda aongoze mashambulizi, unaweka sababu zako kwa unavyoona wewe, kwa capacity yako, tengeneza zile graphics. Yondani anaweza akacheza namba 7 kwa sababu gani? Au watoto wamjua Yondani central defender, acheze central defender, si ndio? Kwa vinasaidia pia kwenye kuhamasisha, na hizi messages zinakwenda pia na wenyewe wanasoma, wakati mwingine wanaona. Na
Kuhusu ndee wala sikio. Jana nilitoa mfano kule Azam. Okwi umecheza juzi Tanzania na Uganda zile under 17 hapa. Tumefika mpaka finali. Kombe gani lilichezwa hapa katikati hapa? La ambao ilicheza timu ya Uganda na Tanzania hapa katikati. Tunacharurana mitandaoni kweli kweli kwenye simu, kwenye WhatsApp, na Uganda wakatufunga. Lakini usi uko Tanzania. Sasa wewe utajifanya wewe sasa tunampenda sana Okwi. Alafu unasema kwa sababu mimi yuko Simba. Basi Simba uipendi. Sababu Simba ni timu ya Tanzania. Simba nilipa kodi Tanzania, imesajiliwa Tanzania, washabiki wake kwa Tanzania. Wewe utakuwaje useme eti unaishangilia Uganda kwa sababu Okwi anacheza Uganda? Sasa Boko captain wako anacheza wapi? Goalkeeper wako wa nchi ya Aishi Manula anacheza wapi? Hakuna justification ya kushangilia Uganda kwa sababu yoyote. Hakuna. Sisi wa Tanzania nchi yetu ni hii, tutazukwa hapa, tumezaliwa hapa, tutafia hapa. Tukifuzu itakuwa ni heshima kwetu. Hakuna hata mmoja anayejua chochote hapa kuhusu AFCON ya 1980. Weka rekodi na nyinyi vivyo waandishi, kwa na nyinyi support upande wenu. Muandike sana. Msipofanya hivyo tutafungwa, na tukifungwa wengine itakuwa aibu kubwa. Tutapata wapi fursa kama hii tena? Haitatokea. Kwa hiyo mimi niwaombe support yenu, na lakini hata hivyo niwashukuru kama alivyosema Salehe, so far amefanya kazi kubwa sana.
kwa hiyo in case imetokea matokeo mengine ambayo yatakuwa kinyume na matarajio ya Watanzania wengi, tusirejee nyuma, tuendelee kuisupport timu.
Na tukifuzu, Mungu akajalia, mimi nafikiri hivi vikao viendelee kuwashawishi wa Tanzania wote twende Misri, si ndio eh? Na naamini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tutakutana tena hapo kwa kupeana taratibu za kwenda Egypt kuisupport timu yetu ya taifa kwenye mashindano ya fainali za AFCON 2019.